Kwa jina nakuitwa Isa Juma Msuli.
Okay, Bwana Isa.
Swali langu liwa vano.
Ndio.
Tuvijua Zanzibari wote tukenda pima kipimo kina wacha pesa. Je, kino vinasaba bule au tukaja tujipange na pesa? Swali lisi.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Inategemea na kesi ambayo itakayofika ofisini kwetu. Kesi ambayo kama hii ya ubakaji inakuwa haulipi, haina malipo. Malipo inakuwa yanakwenda kutoka, kwa sababu ni kesi hii inakuja ni ya kiserikali.
Kwa majina naitwa Yasir Hasel Kadel.
Ndio.
Niko na swali kwa faida ya watu wote.
Ndio.
Kutokana na igizo jinsi ambavyo tumeweza kuliona hapa, nje ya mbegu za kiume kuna vinasaba vingine vyovyote?
Umemaliza swali?
Yeah.
Asante ndugu Yasir kwa swali lako zuri. Jamani, vinasaba havipatikani kwenye mbegu za kiume tu. Nilivyosema mwanzo, ni chembe chembe za urithi ambazo zinapatikana kwa kila kiumbe. Chembe chembe hizi kila kiumbe hai anazipata katika kila sehemu ya mwili wake. Si kwenye manii tu, kama kwenye mbegu za uzazi kama zilivyoonyesha kwenye nini hii kwenye igizo, lakini sehemu yoyote ya mwili wako kinapatikana kinasaba, iwe nywele, iwe kwenye ngozi, iwe majasho, iwe mate, hata hizi haja ndogo pia unapata vinasaba. Hata ukikamata pengine, ukikamata simu pengine, umekamata kitu chochote, tuseme mfano mimi nimekamata mic hii. Kwenye hii mic hapa nitaacha vinasaba vyangu. Kwa hivyo katika sehemu zako zote za mwili una vinitete ambazo zinaitwa seli. Ndani ya seli ndo zinapatikana hivyo vinasaba. Kwa hivyo sehemu yoyote ya mwili wako itapatikana kinasaba. Anaweza mtu akabakwa na asitoe manii, lakini ile mgusano wa ile ngozi ikapatikana zile vinitete vyake ambavyo ni vinasaba. Kwa hivyo vinasaba vinapatikana katika kila sehemu ya mwili wa kiumbe hai. Asante.
Salamu alaikum. Kwa jina nakuitwa Shamshi Kashibo. Swala lyangu kunako Mheshimiwa Jaji. Mheshimiwa Jaji kalavya mashtaka kwamba baada ya mithibitisho ya wananchi pamoja na hospitali akalavya hukumu, lakini baadaye baada ya kulavya hukumu akalavya muda wa wiki 2 kwa kukata rufaa mshutumiwa. Je, vana sababu gani ya kumka ya kuwaka kate rufaa wakati kila kitu thibitisho wapo? Na la pili, je, hamna hisi kama mnasababisha rushwa? Maswali yangu.
Labda kuna baadhi ya mambo manake yamewahi kutokezea, lakini ya watu wazima, lakini hatima yake hatupati taaluma wala hatuoni chochote kinachoendelea.
Kwa hiyo swala la rushwa, wako wenyewe wanaoshughulika na masuala ya rushwa. Hata yule aliyeua basi anapewa nafasi ya kukata rufaa, na ile rufaa yake sio kama akikata rufaa ndo anatoka. Hapana. Endapo itathibitika ushahidi ule ule uliotolewa mwanzo ni ushahidi sahihi juu ya ile rufaa yake alokata, hapo nafikiri inakuwa double. Ile hukumu yake inakuwa mara mbili, maana ameshaleta usumbufu, hakuwa na haki ya msingi ya kukata rufaa. Kwa hiyo kukata rufaa ni haki ya kila mmoja, sio anapokata rufaa maana yake ndo anatoka. Hapana, saa nyingine ndo anakuwa anajichochea zaidi, kwa sababu ushahidi kama umekamilika, mkemia ameshasema hii asilimia 99.99 huyu mtu amefanya hili jambo ni yeye. Tena hiyo pointi moja iliyobakia ni ya Mwenyezi Mungu, ambayo sidhani kama kila mmoja ataiwekea doubt. Kwa hiyo hata akate rufaa vipi, ikiwa vipimo vya vinasaba vishathibitisha kwamba huyu ndiye aliyefanya, hana namna yoyote ya kutoka. Kukata rufaa ni utaratibu tu wa kawaida, lakini haufanyi mtu kuwa ndo atoke katika kesi ile kulingana na kuwa hiyo rufaa alokata. Anayefanya upelelezi ni mtu mwingine. Sasa sijui hiyo rushwa utaitoa kwa watu wangapi na taasisi ngapi?
Mimi naitwa Mohamed Ramadhani Abdalla bwana, ni mwanakijiji na mwanashehia Kiongoni hapa, Kiongoni Makunduchi.
Kwenye roundabout mmetokea hili swala la kwamba wananchi wanampiga mtuhumiwa.
Ujio wa wakala wa maabara na wa mkemia mkuu, sisi kwa kweli kwetu tushukuru sana hii habari, kwa sababu ni habari ambayo muda mrefu tumeikosa, na ukweli tumefaidika sana kujua DNA ni nini na tunaweza tukaanzia wapi na tukamalizia wapi.
Sasa wanaonekana kwenye CCTV pale juu. Je, wakitokea askari pale mtamteteaje wale wananchi walikuwa wamechukua hatua mikononi mwao? Hilo
Tulichokishukuru kikubwa ambacho wametuhakikishia wao kwamba sasa hivi ile cheni imeondoka kidogo, kwamba kama na ishu
Hili swala majibu mkurugenzi.
Mwananchi
yangu ya udhalilishaji, manake badala ya kuchukua miezi 6 au mwaka, sasa hivi itachukua mwezi au chini ya mwezi.
maswali magumu wenyewe wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali.
Kwa hiyo ni faida ya kwanza kubwa ambayo tumeipata.
Mimi maswali yangu ya sanaa, lakini polisi na hakika hawatachukua hatua kali watakapokuta kitendo cha wananchi wanachukua.
Lakini faida ya pili ni nini? Ni kwamba sisi kama wanajamii tumejua wapi tuanzie, tumalizie wapi. Hilo ni jambo la kushukuru sana. Sawa. Hilo ni kubwa ambalo sisi kama wana Kiongoni tumefaidika na ujio wa wageni hawa bwana. Na sisi tunaomba hii habari isiishie hapa, kama ambavyo watu wengi waliokuja pale wanaomba iwe hivyo, sio kwamba asiishie hapa yalipokuja, tupate tu taarifa vizuri.
Watakachokifanya polisi au jeshi la polisi ni kutoa elimu kwamba vile vitendo visiendelee kwa wakati ule, na kile kitendo cha wananchi kuwa wanataka kupiga basi wataki.
Mungu akipenda basi tutaibua vitu vingi sana kwa wakati huu.
Yake tayari ye mwenyewe hapo hiyo ndoa yenyewe ina mashaka.
Kwa majina naitwa Johari Juma, kwenye mchezo naitwa kama Mama Sakina.
Hawezi tu mtu maana yake akawa tayari ana maridhiano, kama tunaizungumzia ndoa ambayo ina maridhiano, kwa sababu vinasaba si kama sisi mtu unatoka unaenda kumchokonoa maana yule si wako, hapana.
Mimi kama mwananchi ambaye nipo kwenye jamii hii, ombi langu kwa wananchi wenzangu, udhalilishaji wowote utakaotokea aidha ndani ya nyumba yako au nje ya nyumba, ukagundua, ukaona, ushauri wangu mkubwa ni kwamba kushirikiana kwa pamoja ili tuipeleke serikalini, ili serikali tusaidie.
Isipokuwa we mwenyewe baada ya kuona mbona kama nina mashaka na hii ndoa, maanake kile kitanda chenyewe we mwenyewe tayari una mashaka nacho. Kwa hiyo mpaka kitendo unachokileta kule unataka kuja kutizama ule uhakika wake wa yule mtoto, huyu wangu si wangu, manake wewe unaitafuta haki yako, unatafuta ukweli wako.
Ni hilo tu kwa sasa. Lakini pia tunaiomba serikali yetu, haya mambo ya udhalilishaji yatakapotokea na tukaleta taarifa kwenye vyombo vya sheria, basi mchakato wake ufanyike haraka ili na sisi wananchi joto letu lipoe, kwa sababu tukiona muda mrefu imechukua tunahisi tumedharauliwa.
Kwa hiyo hata dini hapo nafikiri tusiisingizie kwenye vingine, ila umekaa mwenyewe mtu kaja kukuchokonoa, hiyo manake ndo tutaitaua fitna nyingine ambayo tena tutaingiza kwenye masuala ya dini. Nafikiri hapo nitakuwa nime
Ni hilo tu.
Kwa jina naitwa Ayman Othman Makombora. Tunaiomba serikali itusaidie kwa haraka linapotokea tatizo la udhalilishaji.
Haya, nimerudi tena pale Hamdu Mbwai na muda magharibi unakimbia.
Tutarudi tena. Ushauri wote ambao ulitolewa hapa na waliouliza maswala, waliotoa ushauri wamesema tuwe zoezi lifanywe liwe endelevu ili watu wazidi kupata ule uelewa. Tutafanya hivyo insha Allah, na ndio lengo letu, kwa sababu watu tunataka wazidi kuelewa ili yale matunda tunayoyategemea tuyavune, basi tuyaone. Kwa hiyo asanteni watu wa wilaya ya Kusini, asanteni sana na tunawashukuru.